E bana, usiku wa leo zimetolewa tuzo za Trace Awards kwa wasanii wa Tanzania, huku tukishuhudia wasanii ambao walikabidhiwa tuzo hizo. Kwa upande wa Tanzania ni wasanii wawili. Hapa namzungumzia msanii aliyeshinda tuzo ya kiume kwa wasanii wa kiume, hapa yupo Juma Jux, lakini kwa tuzo ya pili ilikwenda kwa msanii ambaye alizawadiwa msanii bora wa Tanzania. Hapa tuzo hii alichukua mwanadada kutoka Tanzania anaitwa Nandy. Nadhani asilimia kubwa ninyi mnitazama video hii mnamfahamu The African Princess. Sasa baada ya kukabidhiwa tuzo hizo, upande wa Juma Jux yeye alizungumzia kidogo kwa upande wa sakata ambalo lilikuwa likimuhusu Alikiba pamoja na Master J kwa udogo, nikikuchombeza tu hapo maneno ambayo alizungumza yeye, alisema kwamba yeye huwa anatazama kwa vitu positive. Kama mtu amezungumza kitu, huenda ana sababu ambaye ameiona kupitia kile kitu. Kwa hiyo haegemei upande wowote, haegemei upande wa Master J wala haegemei upande wa Alikiba. Yeye yuko katikati, kwa hiyo yupo kwenye fact kwa kifupi. Sasa hiyo tuweke pembeni, hiyo tuitupe kapuni. Sasa hapa nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho kinamhusu Nandy pamoja na Billnass Nenga Mafioso Kibanabai anajiita hivyo. Baada ya Nandy kukabidhiwa tuzo hile, walionekana wawili hao wakiweza kuenjoy kuweza kucheza mziki ambao ulikuwa ni walicheza ngoma ambayo ilikuwa inacheza ni ngoma ambayo ameimba Billnass pamoja na Mbosso Khan, ngoma ya bodaboda ambayo iliyowaonesha wawili hao wakiwa na furaha ikiwa imebubujika mioyoni mwao, lakini wote kwa umoja wao walikuwa wakicheza mziki huo, na mimi kama unavyoona kwenye video ambayo inapita hapo ikiwaonesha wanaenjoy. Basi nikuachie video hii uweze kutazama kile ambacho Nandy pamoja na Billnass walikuwa wakikifanya baada ya mke wa Billnass, hapa namzungumzia Nandy, alivyokwisha kunyanyua hiyo tuzo ambayo alikabidhiwa usiku wa leo hapa Tanzania katika ukumbi wa Johari Rotana. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani.